Shida tena. Unafikiri ukija kweli atakupokea vizuri? Hawezi akakupokea vizuri, kwa sababu atajua, ataona kwanza wewe ni mtu muongo muongo, lakini pia wewe ni mtu ambaye yani unajiangalia wewe mwenyewe, utazame, yani utazami mtu mwingine, yani unajiangalia mimi shida zangu zikiisha basi ndio hivyo. Lakini basi katika kusali nimeshasema asubuhi, waliosali asubuhi kwamba tusali tukijua kwamba Mungu tukimwomba Mungu anasikia na anasikiliza, anajua pia mahitaji yetu. Yaani Mungu asipojibu sala tusianze kuhangaika. Maana wengine wanahangaika, sijui Mungu mimi ninaumwa, Mungu mbona hataki kuniponya? Basi wengine wanaanza hata kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hivi mnajua ni namna gani Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anampenda sana Lazaro, lakini akamwacha, akaugua, wakamwita, hakwenda mpaka anafariki. Hata kwenye mazishi yake hakwenda, akaja baada ya siku ya tatu. Mpaka dada zake Lazaro wakaanza kumlaumu Yesu akisema, yaani ungekuwepo asingekufa. Yesu akamwambia, tulieni, hata kama amekufa atafufuka tu. Akasema ndio, tunajua atafufuka siku ya mwisho. Wakasema jamani, anayeniamini uzima anao. Mpaka wakaanza kumkataza asiende walipomzika. Akasema jamani, nipisheni, mimi ndiye uzima. Kwa hiyo tunapozungumza na Mungu, tunaposali, yani sala ile ni mazungumzo na Mungu. Yaani mimi ninamzungumza na Mungu, ninamueleza Mungu yaliyo ya kwangu, ninamueleza Mungu yani hata yale ambayo ninaweza nisieleze mtu, hata yule ambao ninafikiri ni rafiki yangu sana. Yaani kila nilicho nacho moyoni mwangu nimueleze Mungu bila kuficha chochote, na Mungu atanisikiliza na atanijibu, atakusikiliza na atakujibu. Maana anachokitaka Mungu kukifanya hakuna kitu kingine kinachoweza kukizuia. Mungu akiamua kutenda anatenda, wala hatazami sayansi, wala hatazami umri, wala hatazami sijui umezaliwa wapi, sijui una kimo gani, sijui una nini. Mungu akiamua kuwa na wewe anakuwa na wewe. Mungu akiamua kutenda maishani mwako atatenda, hakuna kitu cha kumzuia, ila tuwe watu wa kuvumilia.